Mtazamaji hujambo na karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka hapa Taasisi ya Usafirishaji kwa Nchi za Ushoroba wa Kati kwa maana ya Central Corridor. Mwenyeji wako naitwa Beni Mwanantala. Karibu sana mtazamaji. Leo tutakwenda kuangalia taarifa nzuri kabisa mtazamaji, ambapo Taasisi ya Usafirishaji kwa Nchi za Central Corridor CCTTFA pamoja na kampuni ya huduma za meli MSCL zimesaini makubaliano ya ushirikiano, yani Memorandum of Understanding MOU, yatakayodumu kwa muda wa miaka 3. Katika makubaliano hayo, CCTTFA imetoa uwezeshaji wenye thamani ya dola za Kimarekani 72,000 sawa na shilingi milioni 165 na laki 6 kwa ajili ya kugharamia shughuli za utafiti wa masoko katika Ziwa Victoria na Ziwa Tanganyika. Pia uwezeshaji huo utasaidia kugharamia zoezi la mapitio ya tozo za kampuni kwa ajili ya kupata tozo mpya zinazoendana na hali ya soko kwa sasa. Aidha, uwezeshaji huo utasaidia pia kuboresha eneo la mawasiliano ya Marine Service ili kuongeza muonekano wa kampuni katika majukwaa mbalimbali ya kuhabarisha umma ikiwemo tovuti, mitandao ya kijamii, magazeti pamoja na runinga. Akizungumza kwenye hafla hiyo, katibu mtendaji wa Central Corridor Wakili Okanju Okonge Flori aliahidi kuendeleza ushirikiano baina ya taasisi hizi kwa lengo la kuboresha huduma za usafirishaji kwenye Ziwa Victoria na Ziwa Tanganyika ambazo zinapakana na nchi za ushoroba wa kati.
Kweli Tanzania ni mwanachama wa Central Corridor ama ushoroba wa kati, na ndani ya ushoroba wa kati tuna wanachama watano. Tuna Tanzania, tuna DR Congo, tuna Rwanda, tuna Burundi na tuna Uganda. Uganda si ndio jirani hapa? Sasa ni haki za Marine Service, ni haki za Tanzania kupata support ya kutoka ushoroba wa kati. Tunaelewana jameni? Hasa zaidi waandishi wa habari, inabidi tupatane vizuri kabisa. Yaani ni haki zenu, ni haki za Marine Service. Marine Service ni mdau mkubwa wa Central Corridor, ni mdau mkubwa sana na muhimu sana wa ushoroba wa kati. Ndio maana sisi kila mara tunamsikiliza Marine Service. Anapopiga kelele sisi hatuwezi kulala. Akiongea tunajaribu kumsikia vizuri ili tumuelewe na tujue namna gani tunaweza kutembea naye pamoja. So hii makubaliano yetu itachukua kama miaka 3, inawezekana hata miaka 2. Ni kwa ajili ya hiyo mambo ya majifunzo, mafunzo, alafu masoko na mawasiliano.
Mtazamaji, nikukumbushe kwamba makubaliano hayo ni mwendelezo wa makubaliano ya awali baina ya taasisi hizi mbili ambayo yalisainiwa tarehe 16 Septemba mwaka 2020 kwa ajili ya ufadhili wa kusomesha watumishi wa MCL ili kuwajengea uwezo wa kutekeleza majukumu yao. Ufadhili wa awali una thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200 na hivyo kufanya uwezeshaji wenye thamani ya shilingi milioni 375 hadi sasa.
Mtendaji mkuu wa Marine Service, na kuomba sisi tumesha kutenga hiyo hela, ni hela za Marine Service. Mtumiaji wa hiyo hela sio mimi Central Corridor, ni wewe Marine Service. Sasa usije ukanikwamishe kesho wakati mimi naenda kubodi hapa mwezi wa 6, nafika huko naanza kuripoti hii hela ulitenga hapa ilikuwa kwa nini? Kwa ajili Marine Service. Aha. Sasa hii Yesu tuambie iko vipi? Sasa mwenyekiti, unaona Marine Service sasa huko njoo, mimi nataka mtumie hela zenu. Chukua hela zenu mzitumie. Au sivyo jameni? Mzitumie. Na kuzitumia ni nyinyi mumsaidie. Mnafanya mahitaji zenu na wataalamu wa Central Corridor ni hivi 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 hivi, basi tunazipitisha, tunasaini, zinatoka huko akaunti zangu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Marine Service Eric Benedict Hamisi alieleza faida zitokanazo na mkataba wa awali uliosainiwa mwezi Septemba mwaka 2020 kuwa ni pamoja na kuhusisha vyeti vya mabaharia pamoja na kuwapatia mafunzo ya msingi ya ubaharia kwa watumishi ambao hawakupata mafunzo hayo.
Hizi pesa zinatoka kwa mdau wa maendeleo ambayo Tanzania ni mwanachama. Sasa tusipochukua sisi atachukua nani? Na kama sio Marine Services ambao ndio tunasema tunaweza kuwa na pool kubwa ya taaluma hii ya mabaharia, seafarers, ni nani tena atazi access hizo pesa? Kwa hiyo tukasema tu saini makubaliano MOU, na hii ni ya pili, kwa jumla yake itakuwa milioni 375. Na huo ni mwanzo. Huo ni mwanzo. Central Corridor amesha support taasisi nyingi na wako tayari kutupa pesa nyingi zaidi kadri ambavyo matumizi tutakuwa tunatumia na vile kadri ambavyo wafanyakazi watakuwa wanaongezeka na kadri ambavyo meli nazo zitakuwa zinaongezeka. Sasa huu ni mwanzo ambao unafungua fursa au unafungua njia ya kufanya mambo makubwa zaidi na Central Corridor huko mbele katika maziwa yote makuu, lakini pia na bahari ya Hindi ambako tutakwenda.
Katika hatua nyingine, Eric ameishukuru taasisi ya Central Corridor kwa uamuzi huu wa kutoa fedha hizo kama sehemu ya kujenga uimara wa ushoroba huu. Ndugu Eric amesisitiza kuwa mikataba hii ya makubaliano itaendelea kusainiwa kulingana na uhitaji wa Marine Service katika kuongeza ufanisi wa huduma zake na hivyo kuwa na mchango chanya kwa utendaji mzima wa ushoroba wa kati.
Niwashukuru sana Central Corridor kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya kampuni ya huduma za meli kwa msaada huu, kwa sapoti hii ambayo mmeitoa kwetu, ambayo kwa kweli itaenda kuongeza pale ambapo tunafanya mapinduzi katika taaluma hii ya usafiri na usafirishaji katika maziwa makuu ama katika maji, kwa maana kwamba sisi mtazamo wetu ni kwenda pia bahari ya Hindi. Kwa hiyo tumeanza vizuri ili tuende na blue economy, lakini tumeanza vizuri tuweze kuifungua Tanzania kupitia maziwa yetu kupata fursa mbalimbali zilizopo katika nchi nyingine, kupeleka na kuchukua bidhaa kutoka kwenye hizo nchi nyingine kwa kutumia maziwa makuu.
CCTTFA kwa maana ya ushoroba wa kati ni taasisi ya kikanda inayoundwa na nchi tano ambazo ni Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi na DRC, ambapo makao makuu yako jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, nikukumbushe tu katika Ziwa Victoria tunashuhudia ujenzi wa meli mpya kabisa ya kisasa ya New Victoria, lakini pia ukarabati wa meli ya MV Umoja ambayo imekuwa ikibeba mabehewa ya mizigo kutoka nchini Tanzania kuelekea Port Bell, Uganda. Naam mtazamaji, hapana shaka umeweza kufurahia kipindi chetu cha leo ambacho kimeangalia ushirikiano uliopo baina ya Central Corridor na Marine Service. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi naitwa Beni Mwanantala kutoka hapa Mwanza, nikutakia siku njema na asante mtazamaji.